Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Watukufu hadhirina, kweli mimi ndio Ustadh Abubakar Sifa na imamu hapa. Ni kweli tumetoka kwa baba yetu mmoja, alhamdulillah, na khatibu wetu ni hakika, nadhani atasema mwenyewe tutamsomesha, ila nipo Magomeni, tupo Magomeni na Sheikh Uthman yeye yuko Buguruni. Cha kumsema tu kwamba Sheikh Uthman ni karimu sana, karimu sana, na mengine anaweza asiyaseme hapa. Yeye ni mtu wa da'wa, ana madrasa, lakini pia kwa dawa kama hizi tablighi, wote yeye ni wenzake, na hizo dawa zimempeleka mpaka nje za nchi hizo, Kongo, sijui Burundi, South Africa, nani Uarabuni, kote alhamdulillah amefika. Isipokuwa kuna kitu chengine pia Mwenyezi Mungu nayo kamjaalia, kila mtu Mwenyezi Mungu anamjaalia na kipaji chake. Huyu bwana na kipaji aweza asikiseme hapa, aweza asikiseme. Ukienda na jambo lako la ruqya, ilo swala la ndoa, kama ina tatizo tatizo, ukienda tiba yake ipo. Sio kwamba labda akatafuta sindano akatafuta nini, maneno na dua tu, ndoa itatengenezeka insha Allah. Ni mtu anajishughulisha, asema ni kama yule mshairi Sheikh aliyosema Zaidu kathiru ramad, Zaid ni mwingi wa majivu. Mwingi wa majivu pale, kilichokusudiwa si kwa maana kwamba majivu majivu tu, bal ni ukarimu. Huyu bwana ukarimu anao. Kama unaingia nyumbani kwake utastaajabu, na ndio utakapothibitisha. Na mimi nawaraghabisha, nawahamasisha mtu ambaye atamhitaji, kama umemkosa kwenye nani YouTube, maana kwenye YouTube ukiangalia, ukiandika tu Othman Michael basi utampata vizuri tu, na ana nani nyingi, mada nyingi alizozitoa nzuri za dua, za ruqya, kila aina amezitoa, lakini pia masuala ya ndoa, masuala ya jamii, zote kazitoa. Kwa hiyo mimi nadhani nisitwawilishe, tumkaribisha tuendeleze hapo.
Hii yangu mimi. Haya. Hii yangu si ya mchango kasema. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Waislam, napata dhiki mbele ya Sheikh Bakari Sifa pamoja na Sheikh Almasi Ibn Nuh. Majina yenyewe si mchezo, habari zake. Na napata dhiki kuzungumza mbele ya mashekh wale utusomesha, lakini kwa sababu wametupa ijaza na ruhusa, basi ndo maana tumesimama. Na hii ni uthibitisho, itakuwa tumepata tiketi ya moja kwa moja ikiwa tutazungumza mbele yao wakatuamini, hata wakiwa hawapo, kwamba tuendelee kuzungumza. Waislamu, kama tulivyomzungumza Bwana Mtume Muhammad, ni kweli alipata kumuoa Zainabu bintu Jahsh, an-nisa'u allati dakhala alayhi ar-rasul ihda ashara imra'a la khilafa 'inda al-ulama, sittu min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil sibti Harun. Ana wakeze 11 na ili halina ikhtilafu, sita kabila yake Makuraish, na wengine ni Waarabu wa kawaida, na mmoja ni katika wajukuu wa Sayyidina Harun. Aliwaoa na watu walimsema Mtume, ama utume wote hana, laqad tazawaja mutallaqa binihi, si unaona ameoa mtalaka wa mwanaye bwana. Lakini Mtume hakuyasikiliza, Hakuyasikiliza kwa sababu hata yeye pia alikuwa akimtii Mola wake Jalla Jalal. Waislamu, kilicholenga katika hutuba ya leo ni uhalisia na maisha halisi ya tabia za Bwana Mtume Muhammad. Popote watu watakaposhindwa akhlaki njema, hiyo jamii itaharibikiwa. Hata ndani ya familia yako kama hujaishi vizuri, yuko mmoja kati ya wanawazuoni au maimamu, ilitokea kwa bahati mbaya vita katika nchi ya Burundi, na hii ni habari ya kweli imetokea. Tizama nafasi ya tabia. Sasa familia moja ikavamiwa, mume kakimbia kusikojulikana, mke kajisachi, mara katokea Tanzania, tokea Kigoma, Kigoma Tanzania. Alipokuja Tanzania ni Mtusi. Mimi nilikwenda kule kufanya dawa. Watusi wapo kama Wasomali, na research niliyoifanya, mzungu ametiatia sumu katika nchi hizi zetu za Kiafrika. Hapa kwetu Tanzania katuwekea chuki ya kidini kati ya Wakristo na Waislamu. Wana maneno yao wagawe upate kuwatawala. Huu muda tunapoanza kubatizana, kugombana, wenzetu wanafanya makubwa sana ya kimaendeleo, si tunapoteza wakati. Ama nchi ile ametia chuki kati ya makabila Watusi na Wahutu, hawaishi kupigana. Sasa mwanamke yule amekuja mpaka Tanzania, akatafuta tafuta biashara, mara Mwenyezi Mungu akamfungulia na ukimbizi wake. Miaka miwili mitatu imepita, ana watoto watatu. Akaulizia kwao habari ya mumewe, nchi jirani haonekani, Kongo wala Burundi, wala hajarudi. Wakajiridhisha familia ni Wakristo, tufanye misa kama khitma basi kumrehemu, habari zake zishaisha. Akajiridhisha mwanamke, nimefiwa mimi ni mjane. Pesa ile ikazidi kumkolea baada ya kurudi Tanzania. Waarabu wasema pesa hizi dananira wa darahima tuksir rajul mahabatan wa jamala, pesa inamvika mtu uzuri na kuogopewa, hata akiwa mweusi akiwa mashallah anang'ara kwa ajili. Sasa alfurusu yughayyiru nufus, pesa zinaibadilisha nafsi. Mtu mzuri dakika moja anaweza akawa mbaya kwa sababu ya pesa tu, pesa tu. Waislamu, anasema alikuwepo mwanachuoni mmoja akasikia watu fulani pahala wamefanya khitma ya mbwa. Jana pale ofisini kwangu niko nashughulika na tiba za kisuna hizi, na ninacho kituo Waislamu na ninazo branchi kama nchi UK, alhamdulillah zilifungwa tu baada ya kutokea haya makorona nchi ya Nairobi, na tulikuwa tunania hasa dunia nzima tuweke mikono yetu ili watu wapate kuikubali tiba ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa jana nilikuwa na watu kutoka UK, USA, Marekani. Walieleza mambo mengi sana, akasema kule Marekani watu watatu wanaheshimiwa sana: mke, mtoto na mbwa. Ukionekana mbwa kafa, habari zake kubwa. Na yule bwana alinishangaza sana, akasema katika nchi ile ya Marekani mke wako anaweza kwenda kukushtaki mahakamani, akasema mume wangu amenibaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huyu mume anakubakeje huyu na mbwa? Sasa mbwa kafa, watajiri mmoja wakafanya misa au khitma milioni 20. Akatoka shekhe mmoja amekasirika sana na bakora yake, akasema nani anafanya israfu ya hali ya juu? Akatokea tajiri mmoja akasema, sikiliza shekhe, tokea juzi marehemu mbwa alikufa, alikuwa akiumwa kisha akafa marehemu mbwa. Sasa leo tukaona tufanye dua yake. Akasema ndugu zangu, kwa hiyo pesa yote hii ni kwa ajili ya kumrehemu mbwa na kusoma Qur'an. Yule tajiri asema huyu mbwa alikuwa na uwezo, na katika uwezo wake alisema hizi milioni 10 tupike watu wale, ama milioni 10 nyingine iliyobaki alisema tukupe wewe angalau tutulie Fatiha shekhe wetu.
Kwanza ile bakora yake kaficha mgongoni. Hapo anauliza marehemu mbwa akasemaje? Basi mimi nilikuwa najua kafiri, kumbe Muislamu mwenzetu. Fatiha. Waislamu wanasubiri nje, wamekuja naye sema shekhe, acheni jazba Waislamu, acheni jazba. Hurus. Sasa pesa inamvika mtu. Mungu atupe pesa Waislamu, atupe hela inshallah. Na hapa leo tuchangie at least hata 300,000, tuseme inshallah, kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. So pesa ina umuhimu wake inshallah. Basi kutokana na hali mwanamke yule, kutokamana na hali mwanamke yule, nyie njoeni tu ili tusikate mazungumzo kwa ajili ya sadaka hizi inshallah khair. Ikafikia stage akatokea mmoja kati ya waumini wa dini ya Kiislamu, akamkuta mwanamke wa Kitusi anaonekana mrembo, akamfanyia murawida na kutaka ni kuoe. Mwanamke yule kahamasishwa akakubali, na huyo anayemtaka ni kiongozi wa dini ya Kiislamu. Mwanamke akasema, lakini mimi sio Muislamu. Akaambia sasa afadhali usilimu. Akampa uhakika wa dini, mwanamke akapenda, alafu ni kuoe, wanao ni wanangu. Akaingia katika Uislamu, fadhila kubwa. Poa, alikuwa mutashaddid kweli kweli. Sasa siku zinakwenda, wanakaa wanabadilishana mawazo. Mwanamke yuko full na nikabu, aambia mume wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa na moto kupitia wewe. Mume wangu Mkristo wa zamani, hata magoti yake hawezi kufunika, so yeye hajui, analewa pombe na mimi nilikuwa nikinywa, tunajua ndio maisha. Kumbe Mungu vitu hivi hapendi. Sijui ningekufa kule katika ukafiri, moto ingekuwa kiasi gani. Namshukuru sana Allah akubariki mume wangu. Siku zinakwenda, kumbe yule mumewe wa zamani hajafa, yuko hai na anatafuta mke wake popote alipo. Siku hizo akaambiwa mkeo kaolewa na imamu Tanzania. Tena huyo imamu wenyewe atakuwa msikiti fulani, leo ndo khatibu. Yule bwana anasema nafika hapo hapo namsubiri amalize kuhutubu. Hivyo isha khutba, shekhe anatoka nje, ambia shekhe, samani kidogo, niko hapa. Ambia unasemaje kijana? Ambia shekhe, huyo mke ulooa ni mke wangu mimi. Najua umepata historia yangu kwamba nimekufa, lakini sijafa, mwenyewe nipo. Tena kaja na kibukta, kaja na msalaba. Shekhe akamwambia ndio, lakini ndio tushaoa ya. Ambia hapana. Akaambia haya basi tumalize. Kwa hiyo unataka nini tumalize? Ambia sitaki chochote, mimi nataka mke tu, atoe hizo hijabu twende zetu kanisani. Shekhe asema haiwezekani, huyu ni mke wangu. Yule bwana akamwambia shekhe, unaona maskhara? Akachomoa cheti chake cha ndoa cha kanisani, akamwambia unaona hichi kitakwenda mpaka mahakamani. Shekhe kaona jambo serious, naye kachomoa cheti chake cha kibakwata cha ndoa, na mimi nimeoa. Yule bwana akapeleka kesi mahakamani. Ilipokwenda mahakamani, hakimu akasema ha, kesi hii ni nzito na hata mimi siwezi kuiamua kesi hii, ila atakayeiamua ni huyu mwanamke mwenyewe, bila kushawishiwa wala kukomandiwa na kufosiwa. Katika hao wote walishakuwa ni waume zako. Kama unamtaka shekhe huyu bwana pasta, tunaichana ndoa yake. Umekubali? Asema mimi nakubali. Na kama utamtaka mumeo wa zamani mnywa pombe, shekhe, utakuwa huna mke. Mnasemaje? Asema naam, haya inshallah, khiari yake. Shekhe na tasbihi zake tu, subhanallah, ya mughitha ghithni, ya hanani ya mannan. Waislamu, jibu liko wazi, jibu liko wazi. Hawezi kumwacha shekhe bwana, amemfundisha ustaarabu mashallah, kamfundisha kuvaa. Lakini maajabu ya dunia, yule mwanamke akasema mimi simtaki shekhe, namtaka mume wangu wa zamani, na niko tayari mpaka sasa kurtadi kuondoka naye. Na shekhe amezaa naye watoto wawili. Watu wote la, haiwezekani. Kwa nini mama umeamua hivyo?
Alitaja tabia tu, akhlaki tu, akasema ni kweli huyu ni imamu, sijui ni muadhini, sijui ni shekh, ana wadhifa mkubwa. Huyu mume wangu ni mtu wa kawaida, lakini nikikaa na huyu Mkristo wangu na mlevi wangu, huyu anajua kubembeleza, anajua kulea, anajua kupenda. Kwa hiyo nikikaa naye hasa najihisi hasa mimi ni mwanamke tena najihisi malkia. Huyu pamoja na ushekhe na udarweshi hajui kubembeleza, hajui kulea. Yeye akirudi tu ushaswali, angalia moto, utaenda motoni wewe, nenda kasali. Yeye ndo mambo yake tu haya, hajui kabisa mambo hayo. Mke akaondoka na maji. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu zile akhlaki zao hata mke wake anamshinda, bali Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu, mbora wenu, mtu mzuri kwenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe, na mimi Muhammad ni mzuri kwa mke wangu. Leo nataka umuulize mkeo ukifika nyumbani, mke wangu, hii ndoa yako na mimi, hembu sema unajivunia au unavumilia? Alafu uone jibu atakalolitoa. Maana unaweza ukamkuta mwanamke yuko pembeni anaomba dua, Rabbana atina, ukasema mashallah, mke wangu ananiombea dua biashara zangu ziende vizuri. Kumbe ndo anakuapiza Mungu, akitoka leo asirudi huyu, niolewe na mtu mwingine. Inawezekana vitu kama hivyo. Nikupeni mambo matatu ya mwisho muyajue kina baba, so sisi tuko wanaume hatuwezi kuzungumza ya wanawake. Wanasema katika hali ya kisaikolojia, wataalamu wanasema, na hii ni sehemu ya akhlaq, mwanamke na mwanaume watakapokutana wakitakana ili waingie katika ibada mzito ya ndoa. Ya lalasafi, leo ukifanya uchunguzi, ndoa za Waislamu wengi miezi 6 miezi 7 zinavunjika, na ukitizama utoto ni mwingi. Hao wenza wanawake walioingia nao katika ndoa bado hawajakomaa kihisia, na hili ni jambo la aibu. Mtu ambaye Mtume kampasisha aoe alafu anashindwa kumcontrol mkewe. Fanya haya mambo matatu tu, na haya ni nyongeza ya Ijumaa. Ukiyafanya haya inshallah wewe utakuwa ni mume bora, tusemeni inshallah. Uelewe kwanza saikolojia katika Uislamu na biolojia katika Uislamu. Wametafiti wanazuoni wanasema mwanamke na mwanaume wakitakana, mara nyingi upendo wa mwanaume unaanza 100%. Upendo wa mwanaume. Ndio maana una tabu nyingi. Ukimtaka mwanamke message zote nzuri unamtumia yeye. Mara nyingine unajipiga picha video call, unaona, pengine unalala, ndio unalala hivyo, umeniona eh? Unajipiga pale picha, unamraghibisha, unauchuma moyo wake mpaka anafikia mapenzi yanaitwa shaghaf. Maana mapenzi yana daraja yake. Shaghaf kwa Kiswahili wanaita mafuriko katika mapenzi. Lakini akikubali kuishi na wewe, wewe umeanza upendo wako 100%, lakini yeye mkeo anaanza 0%. Ndio maana saa nyingine anakataa tena akwambia tuheshimiane, mimi sitaki. Lakini sasa inshallah akikubali kuishi na wewe, maneno haya yashike vizuri, ujue thamani ya mkeo. Akikubali kuishi na wewe mke wako, basi kila kukicha upendo wake unapanda juu, alafu wewe wa kwako unashuka chini, hasa kama umechagua mke sio sahihi kwako. Inafikia stage mpaka mapenzi yake yanafika 100%, wewe yanakuwa 0%. Wanasema duniani mtu mwenye nguvu kuliko wote ni mwanamke. Ina maana upendo wa mwanamke ulivyofananishwa, wanasema ni upendo wa geti la chuma ukaekewa nondo madhubuti. Yaani mwanamke akipenda kapenda kweli. Lakini upendo wa mwanaume wanasema ni upendo kama ile gundi ya maji au solution tape. Hasa nyingine leo ukifanya hivi unabanduka. Au mfano mzuri, upendo wa mwanamke ni kama zile simu original za zamani zile. Maliza asiguswe na yoyote kwa sababu kuna mtu amempenda. Mwanaume ameposa lakini bado anachumbia watu wengine mtaani.
Haya ni maumbile ambayo Mungu katuumba. Ndio maana mwanaume kisheria anatakiwa awekewe hadhari, asiaminiwe kwa mfanyakazi, kwa yoyote, asipewe nafasi na mkewe. So anaweza akaisaliti hiyo ndoa, kwa sababu kwa siku moja Allah alivyotuumba, mwanaume ana feeling, anafikiri, anahisi, anawaza tendo lile la kukutana na mkewe kwa siku mara 5 mpaka mara 7, na hii ni saikolojia. Mwanamke ana tofauti, anawaza kwa mwezi mzima mara 3 mpaka mara 5. Kuna kitu wazungu wanakiita testosterone, ni kama mashine fulani za kuzalisha hisia kwa mwanaume. Sasa mwanaume anazo testosterone 20 zaidi ya mke wake. Kwa hiyo hata pengine yuko msikitini anawaza tu mambo hayo. Ndio maana Allah asema nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum. Maana ya aya hii, wake zetu akiwa shamba any time unaingia, kwa sababu mwanaume vile Allah alivyomuumba, ikifikia stage akirejea kwa mkewe, afu mke akiambia a, sasa hivi sihitaji jambo hili. Wanasema maji yakija spidi ukiyazuia yanaweza akavunja ukuta, na mwanaume akizuiliwa wakati ule na mke wake, stop, temperature inazidi kupanda ikiwa full, akili yake huwa yankusu aqluhu, inapungua, anafikia stage hahitaji kujua anafanya na nani. Anaweza akaichiti kuisaliti ndoa yake, mpaka ulama wakafanya uchunguzi wakasema, kwa bahati mbaya dunia ya leo wateja wengi wa wanawake wanaojiuza hovyo barabarani ni wale waume za watu, kwa sababu wake zao wameshindwa kutambua wajibu wa waume zao. Ni mtihani mkubwa sana. Sasa nyie kina baba, wake zenu wamependa kweli, japokuwa kwa bahati mbaya wewe kila siku unaujeruhi moyo wake, unaingiza majeraha, unamuumiza kila siku. Sasa ile hadithi ya Mtume inasema ili mwanaume awe mtu bora kwa mkewe afanye mambo matatu tu, na zaidi ya haya hatutaji. Kwa kizungu anayeita LCC, wanayetaja sana. Hivi vitu ukiondoka navyo, inshallah kheri, wewe utakuwa mume bora kama Bwana Mtume Muhammad. LCC. Kitu cha mwanzo L, wanasema mwanamke ana njaa tatu. Yule mke ambaye umeozeshwa Kiislamu, ili asikukimbie kama yule shekhe alokimbiwa na mkewe, basi mkeo uliopewa ana njaa tatu. Unamjua mtu akiwa na njaa, asubuhi hajala, mchana na jioni pengine anaweza akala sehemu ambayo hata sio sahihi kwake. Na mkeo hizi njaa wewe ndo wa kumlisha, kumshibisha, na ni dini hii. Usipomlisha anaweza kutafuta sehemu ambayo sio sahihi akapata kula chakula hicho, ukaingia makosani wewe. Wanasema njaa yake ya mwanzo, mwanamke anahitaji true love, anahitaji kupendwa. Hiyo ndio shida ya mwanamke. Ni vibaya kumwambia mwanamke, we vipi, mimi nakulisha na kuvisha uniheshimu. Yeye hajafuata hayo, hata kwao alikuwa akifanya. Yeye alichokuja kwako amefuata upendo. Mashekhe wasinyooshe watu wa huku nyuma, hebu niambieni, yule anayempenda mkewe anyooshe mkono. Mwanamke anahitaji kupendwa, sawa? Sasa hebu nijibuni, ili umpende ufanye nini? Hebu niambie. Si mnawapenda? Mnawapenda vipi? Ufanyeje ili aone umempenda? Naam Sheikh. Maneno mazuri ni sehemu, ni sehemu. Naam Sheikh. Sasa ni hivi, Sheikh anasema kumsikiliza. Wanasema kupenda, kule kupenda upendipendi tu. Wanachuoni wametuwekea kila kitu, kuna mbegu zake, kuna mali ghafi zake. Ukizifanya wewe ndio umependa. Lazima upendo unapandwa. Waarabu wasema Israel hub tahsudul hub, panda yale mapenzi ndio utavuna. Kuna vitu viwili wanaume wanachanganya, responsibility, majukumu na kupenda. Hivi ni shay'ani mutabayinani, hivi vitu viwili vya wazi havishirikiani, kupenda na kuhudumikia. Umeteleza kwa bahati mbaya, umeweka mimba isiyostahiki pahala, Na mtoto kazaliwa, mama mwenye mtoto akaenda ustawi wa jamii kukushtaki ili ulee mtoto. Je, utalea hulei? Lazima utalea, utagharamikia. Sasa je, ndo unapenda? Kupenda kuna mambo yake. Mara nyingine unamkuta mke analalamika, mume wangu hanipendi, na wewe unakuwa mkali, nimemnunulia gari la kutembelea shekhe, sawa eh? Sijui nimemtafutia kazi, nimpe hata watoto, baba hatupendi, au anasoma international school, siwapendi, niwapendeje? Wewe umehudumikia, hujapenda, hujapenda. Sasa wanasema kupenda kwa mwanzo kabisa mbegu yake inaitwa hivi, ifrighil waqti maaha, kutenga muda kwa ajili ya mkeo. Na hapa kuna biolojia na saikolojia kubwa nitakuelewesheni kutoka kwa wanazuoni. Mkeo, mwanamke, shida yake ya mwanzo katika upendo ni kutenga muda, kumpa muda. Si tunajuana, unatoka alfajiri 12 Kariakoo kufanya biashara, ukirudi saa 4 usiku, na hiyo saa 4 huendi kwake, unaenda maskani ima kutizama mpira au kwenye kijiwe cha kahawa, na ukirudi ndani unaanza kuperuzi FB, Tango, Twitter, WhatsApp, una muda naye. Au kama una laptop yako basi ndo hapo muda wote. Haya ni makosa makubwa sana. Wanasema kwa siku moja mwanaume anazungumza maneno 6,000 kwa siku moja, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Na katika haya maneno 20,000 mara nyingi hakuna pointi, kuna porojo nyingi sana. Na wanaume mara nyingi huwa hawapendi kusikiliza zile porojo porojo za wake zao, huwa wanapenda kusikiliza point. Lakini mwanaume bora, mwanamume wa Kiislamu ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo ya mkewe, kwa sababu usipokuwa tayari kutoa muda kumsikiliza porojo zake, wako wenzio wapo tayari kusikiliza porojo zake, kusikiliza porojo za mke wako. Wenyewe wanasema katika kumpa muda mkeo, huwa mwanamke ana sumu mwilini na sumu zake zinaondoka kwa kuongea sana. Yani usalama wa mwanamke, msiwe mnachukia, mimi na mwanamke anasema sana, ndo maumbile yao. Mwanamke huwa inatakiwa aseme sana alafu asikilizwe sana. Wanasema asipopata mtu wa kumsikiliza sana na akawa anaongea sana, zile sumu zikibaki mwilini, zinampa matatizo, anaweza akawa kiburi automatical, au akamchukia mtu bila sababu, au akawa kisirani. Akatoa muda na Saida Aisha mpaka wakawa wanakimbia barabarani. Wenyewe wanasema yule mwanamke ambaye anaongea point kila unachomuuliza, maanake kuna baadhi ya wanawake kwa sababu amesoma anasema mimi sitaki kuongea sana kama Waswahili hawa, kila anachoongea point. Wanasema mwanamke anayekithirisha kuongea point huyu ni mpungufu wa akili. Lakini mwanamke aliyokamilika ni yule anaongea sana. Mara nyingine katika kuongea kwao umerudi umechoka, anakuhadithia jambo la mtaani hata aliingii kichwani. Usikasirike, msikilize. Mara nyingine anakupa simulizi ulimsimulia wewe, kashasahau kama umemwambia wewe. Basi mme wangu unaambiwa huyo Nabii Ayubu alivyoumwa, mashehe wanasema mashehe gani si nilikuambia mie? Usimkataze, we mpe tu masikio. Sasa mara nyingine akili inarudi, kwani hizi habari nilipata wapi? Lakini si uliniambia we, lakini we endelea tu. Msikilize mkeo. Wanasema mwanamke anasikia fahari akitoka na wewe, akaulizwa na wenzi wake, huyu nani? Asa, huyu ndio baba fulani mme wangu. Kwani nyinyi hamumjui huyu? Mwanamke anasikia faraja, ukamhagi, ukamkumbatia. Kenya, nchi jirani yapo, mwaka sijui ni 92 kulitokea jambo la ajabu. Yuko mama ana umri wa miaka 63. Alafu yule mama watoto wake wapo Uingereza, Thailand, mainjinia, ana kila kitu. Akaja kuolewa na mtoto wa miaka 23. Watoto wasema ukisikia kiama ndo hiki. Unatuaibisha mama. Hasa ulichokosa nini mpaka unakuja kuolewa na mtoto kama huyu? Hata si tumempita umri mama, mtoto huyu. Huyu tunaweza tukamuita baba mtu kama huyu. Angalia mama jibu alilojibu, very simple. Anasema nilichokosa mimi nimekosa upendo.
Mtu wa kunipenda. Kila kitu ninacho, lakini sina mtu wa kunipenda wa kukaa naye. Nataka mimi nikirudi kazini nimechelewa nipate mtu wa kunifokea. Wewe mwanamke umechelewa wapi saizi? Mimi napenda hilo. Ndo kakapatikana kababa kenu kadogodogo akakanipenda, ndo niko pamoja nako. Mpe muda mkeo, jambo la mwanzo. Na utaniambia Muislamu, ukirudi kuna baadhi ya watu wako bize mitwala kusoma tu, akirudi hana muda wa mke na mume. Hii ni makosa Waislamu. Jambo la mwanzo, mpe muda. Jambo la pili, baada ya LOCC, jambo la pili C wanaita care. Care, kumjali, kumthamini. Angalau ukirudi ukimshika kidogo mkeo, mbona joto limepanda, wewe utakuwa una homa bila shaka, hata kama haumwi naye, homa ili lete dawa hizo, kunywa hizi dawa. Ukaenda kazini ukampigia mkeo simu, hebu niambie hizo dawa umekunywa hujakunywa? Wewe utaona umemaliza. Wallahi atapiga simu kwao, baba fulani leo kanihimiza, kanikumbusha ninywe dawa. Lazima umdekeze. Wanasema kudeka sio dhiki, sio shida. Shida kumpata mtu wa kumdekeza huyo mwanamke, atapatikana wapi? Mke wangu wewe ugali huwezi, wacha nikauchukulie chips mayai, kula hii hapa biriani. Ah, mimi siwezi kula sasa hivi, najisikia vibaya. Mtizame mwanaume, wacha nzile mimi mwenyewe, zitaharibika bure saa hizi. Na ndio ashafagia hivyo. Basi Waislamu, maneno mazuri kwa mwanamke yana thamani. Jipendezesha hawapendezeshwi. Ni kweli si kweli? Hii ni dhulma. Mvishe mkeo, mpendezeshe mkeo, mpe vitu kama hivi. Lakini mwanamke ili avae, ili ajinunulie simu, wengi wanawake kajinunulia simu, kauza ndizi, sijui kacheza mchezo, mpaka mara nyingine wanaingia mpaka katika mambo ya riba, kwa sababu mwanaume hafanyi khidma. Sitaki kutuawilisha sana maneno, lakini kuna jambo lilimtokea Muislamu mmoja Arusha, ili liliwasikitisha sana Waislamu. Yuko bwana mmoja hataki kufanya kazi, yeye analala msikitini tu, darweshi wa nguvu. Mke wake, angalia watoto wao wanasoma, baba zao wanafanya kazi, wanawasomesha. Watoto wake wakafukuzwa mashule kwa sababu baba asema mambo magumu, siwezi kutoka. Mtume anasema jitahidi tutoke, kuna baadhi ya madhambi hayafutwi illa bitalabil maaish, ila kwa kutafuta maisha. Lazima heshima ya muumini kujizuilia na vya watu na kuweza majukumu yake. Hata taj'al fi imra'atika, hata mkeo wa kila kitu, na wewe unapata sadaka ya hali ya juu sana, ni ibada kubwa. Basi huyu bwana akawa hataki kufanya kazi, mwanamke akawa anadhalilika. Wakaja wanawake wenziwe mashetani, wakaambia wewe unapata tabu ya bure, huyu darueshi atakuua huyu, wewe mwenyewe ni duka, si tunatoka usiku tunajiuza tunapata pesa nzuri. Akamwaga mumewe, angalia mkeo anavyoondoka hivyo. Akamwambia nimeambiwa kuna kazi ya security, wanawake wanalinda, kwa hiyo usiku naomba na mimi nikafanye. Mume mvivu ambia ndio mambo yanavyokwenda maisha, kusaidiana, nendeni. Siku ya mwanzo kaenda, rekodi aloitoa huyu mama asema akarudi amepata 50,000. Alishangaa, hajawahi kuishika. Wenzio ambia umefanya haraka usiku mzima unapiga mpaka 300,000, wewe 50,000 umerudi nyumbani. Basi ikaenda 50,000. Siku ya pili kakaza 200,000, 300,000. He, anaona anapata pesa. Akanyanyua vyumba viwili, kapiga chipsam, kapiga kisa cha kweli. Akawa ananunua kanzu za kileo, anamvisha mumewe, anamchukulia tasbihi na mkeka na mswala, anakwenda msikitini, afu anatuletea sadaka, inshallah sadaka hii. Mumewe anang'ara. Yule dada asema wallahi mume wangu hajui kazi yangu nini. Tena ananihimiza, ambia bwana, muda huu wa kazini, nenda bwana kazini bwana. Anakwenda kujiuza. Wanafunga Ramadhani, ananunua futari. Mwanaume amekaa na tasbihi yake, subhanallah subhanallah, na kuombea dua Mungu azidishe upandishwe cheo huko kazini kwako. Basi baadaye mwanamke akawa mjamzito, si anaye mume, hatujui ni mume yule au vipi, lakini alhasiri akawa mjamzito. Alipokuwa mjamzito, siku ya kujifungua akajifungua na operesheni kubwa sana. Alipojifungua na operesheni, akaambiwa na madaktari, tunakupa sharti miezi 6 huruhusi kufanya kazi yoyote ngumu.
Zaidi ya kukaa mpaka upone, na hata mumeo usimkaribie, utaondoka duniani. Akaja akamwambia mumewe, mume wangu mimi nimezuiliwa kufanya kazi, kwa hiyo hivi sasa hela haziingii, hakuna hela ya supu. Anaambia mume wangu, hem, nenda kahangaike hangaike, angalau uniletee hela ya supu, kidonda kikauke hiki, nikipona nitaenda kazini. Angalia mwanaume balaa huyu, niende nikahangaike wapi? Mambo magumu, corona. Wewe uioni corona? We inshallah kheri, jitahidi kidogo kidogo hivyo hivyo, mke wangu nenda hivyo hivyo, mimi nitabeba mtoto. Akawa anambeba mtoto yule, anaondoka. Akakamatwa katika uasherati, akafanyishwa shughuli hizo. Wakimkamata wanafumua nyuzi na kile kidonda. Watu wanaofanya vile hawathaminiwi, wanateseka sana. Mimi nakufa, mume wangu alikuwa hanihudumikii mpaka naingia njia kama hizo, na mpaka leo alikuwa haijui kazi yangu ni nini, lakini mimi nakufa, namwacha mtoto wangu. Mume wangu alinioa kwa yakini sahihi na maneno mazuri mbele ya mashekhe, ametelekeza mpaka anatafuta luqmatul aish. Kiislamu anasema alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha, mwanamke huru anakufa na njaa hali kupitia mwili wake. Lakini wanawake hao wa zamani imani zao ni madhubuti sana. Wanawake wa leo wanalegea, kwa hiyo tuwasaidie, ni haki yetu si kuwalinda wanawake. Kwa hiyo jambo la pili, mlinde mkeo, asiombe mkeo, ale vizuri mkeo na utabarikiwa. Sisi tunaomba dua kila siku, Rabbana atina fil, unahitaji dua. Unajua Allah asemaje? Wama lidhalimina min ansar, madhalimu hata waombe dua Mungu hawanusuru ng'o. Sasa mara nyingi ndoa hizi tumewadhulumu wanawake, dua gani itakubaliwa? Mara nyingine ukitaka mtu kumjua akuombe dua, hebu mtizame anaishi vipi na mkewe kule nyumbani. Ndio maana nikasema ukifika leo muulize bibie, hey, hivi wewe unajivunia kuwa na mimi mke wangu au unavumilia tu? Kama anavumilia, dua yako bado haitufai, ni mtihani mkubwa sana. Itakiwa mkeo hasa. Na la mwisho, anahitaji security. Mwanamke anahitaji pia ulinzi, umlinde, angalau umkemee dada yako, mbona kabati la mke wangu umechukua kitenge chake bila ya ruhusa yake, naomba rudisha. Wanasema ulinzi mkubwa wa kumpa mwanamke ni kumhakikishia we ni wake, na dalili ya mwanzo kumhakikishia, mpe simu yako ashike muda wote mkeo, na hapo ndio shughuli hapo. Simu ikiita, hebu pokea, huyu ni nani? Mtu simu yake kaeka password na ikiita, kuna mtu mmoja alitoka na mapovu bafuni, sikaisahau simu ikawa ina kaja mbio, ngoja ngoja, leta hiyo simu, leta hiyo simu. Alivyoitizama lile jina liloita limeandikwa battery low, majina mengi ya ajabu sana yameandikwa ndani yake. Kwa hiyo kumhakikishia hii simu yangu, na simu zinavunja sana ndoa. Jamaa Waislamu, ni kweli si kweli? Inshallah kwa machache haya tutosheke nayo, lakini nataka kusema jambo moja. Shekhe wetu Shekhe Almas Ibn Nuh, Allah amlipe kheri sana. Kwanza ni shekhe wa pekee ambaye anahitaji sana harakati za dini ziendelee. Hajaanza kutualika leo, ni siku nyingi sana, na shekhe wangu aliniambia, lakini mara nyingi ndio hivyo, tuko huku na kule. Leo tumekuja, ametukaribisha kwa ridhaa yake. Hii ni dalili ya ukarimu wa hali ya juu sana, kwa sababu kiongozi wa watu ni mtumwa wa watu. Kakutumikieni. Baadhi ya mashekhe hawapendi vitu kama hivyo, atakuwa yeye kama yeye. Sasa hii ni alama ya mtu mwema kabisa. Na vile vile mi huwa sinaga mashaka na watu ambao wametoka katika mikono ya wale mashekhe wa Tanga, wana baraka zao za hali ya juu. Kwanza wanatawadhu. Kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, ndio maana wale mashekhe walikuwa na ikhlasi kubwa. Miaka ya nyuma walikuwa wakifanya yafuatayo mashekhe wetu wale. Ilikuwa mmoja anakaa huko, mwingine anakaa kule, mwingine anakaa kule, wakibadilishana elimu. Angalia tawadhu yao. Basi utamkuta huyu anafunga safari anaenda mpaka kwa kule. Ndio maana walikuwa mawalii. Anaenda na kijitabu, nimekuja na hii Safina Tunaja. Haya, unasemaje? Mi bwana, nimekuja unisomeshe Safina Tunaja. Yule anamwambia haya, soma nikusikilize. Si kwamba hajui, ajua, Anasoma, anasoma, anasoma mpaka inafika mwisho, anamwambia umesoma vizuri sana na umepatia, ila hapa kuna bwana mkubwa mmoja kwenye kipengele hiki aliongeza maneno yake, alisema kadha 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 kadha, lakini umesoma vizuri. Anapata faida, anaondoka. Kisha siku nyingine yule naye anaenda kwa yule, e bwana, na mimi nimekuja, au unasemaje? Ani Risalatul Jamia, nataka unisomeshe. Zamu yake, haya soma nikusikilize. Anasoma mpaka anamaliza mwisho, anaambia umesoma vizuri shekhe, uko sawa, ila kipengele hiki kuna bwana mkubwa naye aliweka yake, haya yaseme 1 2 3 3. Angalia, ndo walikuwa wakipendana wakizungukiana, na ndo maana leo wametoa mashehe wengi katika ulimwengu. Mpaka leo tunamkuta shekhe wetu hapa, Shekhe Almas. Mwenyezi Mungu amjazie umri wake wa kheri na amdumishe vizuri katika uongozi wake. Inshallah Mungu ampe baraka, ampe hifadhi kwa watoto wake kwa ujumla. Lakini kubwa sana Waislamu, Allah Allah, sisi hatukuambiwa tuwaheshimu matajiri kwa vile wanavyomiliki. Tumeambiwa tuwaheshimu wanawazuoni kwa sababu wao ndio warithi wa Mitume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine wanawazuoni kwa kuhudumikia dini, saa nyingine mpaka mambo yao yanayumba. Kwa hiyo kuwatizama ni haki yetu, kila mmoja ana responsibility kuupeleka huu Uislamu. Haupo sehemu ya elimu, fanya khidma kwa ajili ya wale wa elimu. Wanasema uchache wa khidma, angalau shekhe akija vile viatu vyake vibebe. Mimi kabla sikwenda kwa shekhe nilieleza historia katika YouTube, sitoirejea tena. Lakini kabla sikwenda kwa shekhe wangu, darasa la kwanza mpaka la tano mimi nililelewa parokiani misheni. Kwa hiyo mimi mambo ya Biblia nayajua sana, na hata katika baadhi ya video zangu nikiyasoma wazi wazi. Sasa Waislamu, nilifanya kwa muda mrefu, nimeona taadhima juu ya viongozi kule ni ya hali ya juu kabisa, wanaheshimika. Iko aya Mwenyezi Mungu asema, man yu'azzim hurumatillah. Hii hurumatillah Ibn Taymiyyah alifasiri akasema hurumatillah maanake atakayetukuza vile vitakatifu vya Allah, fahuwa min taqwa alqulub, sawa, au fahuwa khairun inda rabbi, jambo hili ni tukufu mbele ya Mola wake. Hurumatillah alisema amakin muhtaram, ni ile miji mikubwa ile. Ukienda Palestina, ukienda Maka, ile miji ukiitukuza unapata ujira na thawabu. Kisha akasema hurumatillah almawasim, ni hii miusimu mitukufu hii, kama siku ya Ijumaa ya leo ukatiania nyumbani, inshallah kila Ijumaa nitakula biriani na watoto ili watoto waijue Ijumaa, unapata fadhila kwa Mola wako. Kisha akasema hurumatillah ni wale ashkhasi almuhtaramin, wale watu watukufu. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa kumheshimu baba, kumheshimu mama, kuheshimu mashekhe, maustadhi, kumheshimu Bwana Mtume Muhammad. Sasa kumtukuza shekhe ni vipi? Kuhitaji dua kwake, ikramu kubwa ya mashekhe, kwenda kusoma kwake, ukae naye, upate suhuba naye, vile vile kumbebea viatu vyake, kutafuta baraka zake, kumwalika nyumbani kwake. La mwisho hapa siongezi. Bahati mbaya kwa sisi watu wa Dar es Salaam, Tanga kidogo nafuu, mashekhe hatuwaamini. Mtoto wa kike anasomeshwa, akifika tu msaafu anaambia basi usiende tena kusoma, ushamaliza kusoma, ushafika msaafu. Si kuna elimu zingine? Au akifika umri wa kubale, akivunja ungo tu, ambia usiende kwa ustadhi, wewe ushakuwa msichana, usiende. Kubwa sana. Kikubwa tuwaombee dua na Mungu awabariki inshallah. Kwa kusema haya, nishukuru sana shekhe wangu Almasi kutukaribisha kwa ukarimu wako, na vile vile nishukuru pia ustadhi wangu kunisomesha mpaka hatua hii, Shekhe Bakari Sifa, naye hakufanya ajizi, akaniambia twende, akinisisitiza sana. Na leo nilimpigia mimi simu kwa ile taadhima yake na heshima yake, nikamwambia sasa shekhe, kuna mambo mengi na sisi ni watoto, ukituambia hili ukituambia hili, mara umetekeleza hivi, lakini kwa sababu wewe ni baba utatuvumilia. Sasa leo tena amri yako moja niikamilishe, niende kuzungumza na Waislamu. Kwa hiyo na nyie pia tunahitaji dua zenu. Mimi ni mtoto wenu Sheikh Almas. Japokuwa amesema sijui kaongea hivi kaenda huku, pamoja na yote sikio huwa halipiti kichwa. Tunakuheshimuni kwa ajili ya Allah, nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Na nyie muone wivu mkae nao, hamuoni hizi nuru hizi Waislamu.
Mkae nao mpate baraka kidogo. Allah atukubali inshallah. Wajazakumullah khair ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.